Haina tatizo.
Akizungumza katika kilele cha siku ya utalii duniani huko Kizimkazi, mkuu wa wilaya ya Kusini ndugu Idrisa Kitwana Mustafa alisema utalii ni sehemu ya uchumi wa Zanzibar, hivyo hakuna budi kuanzishwa miundombinu rafiki kwenye maeneo ya vyanzo vya utalii ili kuwapa nafasi watu wenye ulemavu kutembelea maeneo hayo bila ya usumbufu. Mbali na hayo, ndugu Idrisa amepiga marufuku upigaji wa ngoma holela unaoonekana ni chanzo kikuu cha vitendo vya uhalifu katika fukwe mbalimbali za wilaya hiyo.
Hivyo kama tunavyosema kwamba kauli mbiu yetu ya sasa, utalii kwa wote, tunatamani sana na sisi kama serikali tunataka tuliunge mkono hili, lakini na jamii nayo na wawekezaji kwa ujumla waisapoti serikali katika kuona nayo wanapoweka mazingira yao ya kuwekeza, basi zile site plan zao zioneshe mazingira rafiki kwa watu wenye mahitaji maalum.
Aidha, mkurugenzi kamisheni ya utalii Zanzibar Dr. Miraji Ukuti Usi ameumuomba mkuu wa wilaya kuimarisha usalama kwa wageni wanaotembelea Dolphin na pia kuanzisha miundombinu itakayowapa nafasi wenye ulemavu kutembelea hifadhi hiyo iliyoko Kizimkazi.
Huduma zinazotolewa zinakuwa huduma salama na rafiki. Imekuwa kidogo kuna changamoto sana kwa wale ambao wageni wanaotembelea katika kuona hawa dolphin pia.
Wakati huo huo, wadau wa utalii Makuku Tours, kiongozi wao Ali Hemed Ali ameishukuru kamisheni ya utalii kwa mashirikiano mazuri, ambapo wadau hao waliandaa safari ya kutembelea Dolphin ikiwa ni katika sherehe za kilele cha siku ya utalii duniani na kauli mbiu ikiwa ni utalii kwa wote, boresha vivutio vya utalii viweze kufikwa na watu wote. Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.